Okay guys, tunaendelea. Kwa wale wote sasa, hapa mara nyingi hizi ni habari za crypto. Huyu jamaa anafundishaga kuhusiana na uwekezaji, anaitwa Andrew Jik. Kuna hao wengine, lakini anaangaliaga kwenye crypto, anaangalia vitu vingi vingi tu. Kwa hapa nilikuwa nataka habari ni Ethereum ETF approved. Sasa hii niliweka kwenye status zangu ili watu waweze kuelewa. Unajua katika watu wengi ambao wanadili na soko la hisa, wana wengi yani wanahisi crypto ni scam, sawa? Na hao ndio watu ambao nataka niwaweze kuwaelewesha ili waweze kuelewa. Unajua kwa sisi ambao tupo nchi za Kiafrika sana sana, mara nyingi huwa hatuathiriwi na mambo yanayotokea Marekani, especially Marekani, sio Uingereza, especially Marekani, kwa sababu wao ndio wanaendeshaga global economy. Kwa hiyo kinachotokea, kwa nini crypto ilianzishwa? Tunazungumzia labda kwa mfano Bitcoin. Kwa nini Bitcoin ilianzishwa miaka hiyo 2009? Nishote 2008, 2009 ndio ikaingia sokoni. Why? Kwa nini ilianzishwa? Ukija kukuta sababu za kuanzishwa Bitcoin ilikuwa soko la hisa. Soko la hisa liliporomoka. Na liliporomoka kwa sababu gani? Masoko ya fedha yaliporomoka duniani, tuseme huko Marekani. Sababu kubwa ni nini? Sababu kubwa, watu wa Wall Street walifanya blunder. Sawa? Maana yake hapa tunazungumzia mabenki, tunazungumzia ma hedge fund, tunazungumzia na hivyo vitu vingine vyote. Walifanya blunder kubwa kinoma. Sawa? Yaani blunder zile blunder ambazo sijui niseme nini ili iweze kueleweka. Ngoja niweke Bitcoin hapa ili watu waweze kuelewa kitu gani ambacho nakizungumza. Walifanya mablunder mengi sana, lakini kikubwa zaidi ambacho kilichotokea ni kwamba serikali ya Marekani ilikuwa inatengeneza pesa from thin air. Kwa hiyo huyu jamaa akawa amechoshwa na haya mambo. Alichoshwa na haya mambo kwa sababu gani? Ina nia ya nani walioweka sijaipenda. Bitcoin start trading ilikuwa ni lini? Huko nyuma kabisa. Sijaipenda, wewe inazuia hizi chat, lakini haina shida, wameweka mapping nzuri sana ambayo ina umeona. Kwa hiyo kitu kikubwa ni nini? Kitu kikubwa ni kwamba waliona system ipo corrupt. Umeona? Kuna nani fulani hivi, mikopo fulani hivi ya nyumba ilitolewa ambayo ilikuwa sio mizuri. I don't know what to say. Nikitaka kuelezea hapa inabidi niweza nikachukua zaidi ya saa nzima, lakini jua tu kwamba system ipo corrupt. Kwa hiyo wale mabenki yanafanya mablunder, and then baada ya hapo akifanya zile blunder yenyewe yanaitwa yana bail out, yanasaidiwa na serikali kutoka katika zile blunder zilizofanya za kuwa bankrupt na kupoteza mahela. Hata benki ambazo zimekuwa bankrupt inamaanisha zile deposit za watu zinapotea. Nyinyi ambao mmewekeza mnakuwa mmepata hasara. Wale wafanyakazi pamoja na wale ma CEO wao wanalipwa mishahara mikubwa na wanalipwa mabilioni ya pesa kwa ile benki iliyofilisika. Wao watu wa kawaida, nyinyi ambao mmechukua mikopo ya nyumba na nini, kwa sababu wenzetu wana mikopo ya nyumba ndio zinazoendesha hizo serikali zao na nchi zao na soko. Kwa hiyo unakuta yale mamikopo ambayo yalikuwa ni mabovu, yaliyoharibu, yalikuwa hayana thamani yoyote, yakaja kuleta disaster. Morgan Chase kama okay, Morgan Chase kama Morgan Chase, yani ilikuwa ina bet against hizo wanaziita sub nini sijui loan ambazo wao wenyewe waliona hizi ni disaster, lakini wao wenyewe ndo walizipitisha. Short, so wao kama wao tuzungumzie soko la pesa kama soko la pesa, majani tu wote wao wenyewe ndo walizipitisha, na walivyozipitisha walizirate kama triple A. Sawa guys, eh? Yani zimekuwa rated triple A, and then wao wenyewe wakawa wanaenda kubeti against, kuzibeti, maana yake wanabeti kama hizo zitaporomoka. Kama mnakumbuka nani story ya GameStop walivyokuwa wanaibeti kwamba bwana hii itaporomoka, wanaishort, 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 wao wakawa wanazibetia. Wamezibetia kiasi kwamba mpaka kwa zile thamani ikiwa inaporomoka, wao wanaingiza pesa. Wao wenyewe ndo wanazitoa, wanawapa watu, and then wao wenyewe wanaenda kuzibeti kwamba hii ni dumb money, inaweza zikaja kuporomoka, na zikaporomoka kweli. Kulikuwa na mablunder mengi sana, ukiachana na serikali zenyewe kuendelea kuprint money from thin air, kuzipeleka kwenye circulation ambazo zinasababisha inflation na inapanda, na hivyo thamani ya pesa inapungua. Umeona? Hayo tu ni baadhi ya mambo mengi. Huyu mheshimiwa anayejiita, inawezekana kama mmoja au ni group la watu, umeona, ndio kaamua kuanzisha hii Bitcoin.
Umeona Satoshi Nakamoto alianzisha Bitcoin. Guys, Bitcoin sio kodi nzuri. Sawa, hii ni spaghetti code. Hii kodi ina error nyingi sana. Hii kodi ina error nyingi sana, lakini kwa kuwa yenyewe ndio ilikuwa ya kwanza, watu wengi wameipa thamani. Ni sasa na pesa ambayo watu tunaipa thamani. Pesa ni medium of exchange, ile ni tool. Nasema medium of exchange, maana yake yenyewe ni kama chombo cha kubadilisha thamani, lakini pesa kama pesa haina thamani yoyote. Na ndio maana unakuta nchi kama Zimbabwe pesa yake ilienda mpaka kuwa haina thamani yoyote. Maana na kuna nchi nyingi sana ambazo pesa zao, kwa sababu ile ni makaratasi tu, ile ni risiti ya kumfanya mtu aseme bwana, mimi labda nimekuzia dhahabu na nini. Hayo, hiyo ni story nyingine. Kwa hiyo sasa kitu kilichokuwepo ni nisifanye story hii nani iwe kubwa sana. Nataka niwaeleweshe watu wote ambao hawaamini kuhusiana na mambo ya Bitcoin, watu wote hawaamini kuhusiana na mambo ya cryptocurrency. My dear guys, wote ambao hawamuamini hivi vitu, hebu jaribuni kuanza kujifunza, kwa sababu dunia ndio inaelekea huko. Na sisi tunaelewana. Hii hapa nimeonyesha tu hapa, BlackRock is buying. BlackRock ndo wao waliosababisha Ethereum ETF imepitishwa jana. Umeona hizi habari zote, 1 day, 19 hours, umeona 2 days, umeona. Tena huyu alikuwa anauliza Ethereum ETF approved jana anauliza. Lakini still Ethereum ndio imepitishwa jana, imekuwa approved. Kama mnakumbuka Bitcoin ETF, maana yake sio kwamba inachukua Bitcoin kama Bitcoin, hapana. Yenyewe ina track value ya Bitcoin, inaipeleka kwenye soko la hisa. Sasa leo hii soko ambalo linaongoza duniani ambalo ni New York Stock Exchange wamepitisha Bitcoin, wanapitisha Ethereum. Zote hizo ni cryptocurrency ambazo wewe ukiambiwa kuhusiana na cryptocurrency unasema oh, mimi siamini, oh ni scam, oh ni nini. Wenye dunia wao wameipitisha, wewe unakataa ni nani? Wao wameipitisha hii ambayo miaka hiyo ilikuwa inauzwa dola sifuri nukta ngapi sijui. Hiyo hapo hii 2011 ilikuwa inauzwa dola 2, 2010 ilikuwa inauzwa dola 1, almost chini ya dola 1. Leo hii inauzwa dola 68,000. Imepitishwa. Walikataa kipindi chote, lakini hii ni pesa ya wananchi, sio ya mtu. Wao wameenda na rhythm. Wao wapo kwa ajili ya ku make money. They don't give a damn about you. Wapo kwa ajili ya ku make money, wanaangalia pesa iko wapi. Soko la cryptocurrency saizi lenyewe lina thamani ya bilioni, mabilioni ya pesa. Kitu ambacho unachotakiwa kufanya, yani kuonyesheni hapa ni 2.56 trillion dollar. Umeona? Hivyo hawa BlackRock ambao wenye thamani ya 9 wanamiliki value ya 9 trillion dollars, wasiweje kuwekeza kwenye sehemu ambao wanaweza kupata hela ya haraka haraka? Crypto ni sehemu ya kupata hela ya haraka haraka. Unaweza ukapigwa hela ya haraka haraka na ukapata faida ya haraka haraka. They are there to make money. Haijalishi hizo hela zinatokea wapi. Wao wenyewe ndio walifight mpaka hii Bitcoin BTC ikawa approved kwenye soko la hisa la Marekani. Sawa? Wao wenyewe ndio wamefight leo hii Ethereum imekuwa, jana Ethereum imekuwa approved kwenye soko la hisa Marekani. Hao ni BlackRock. Wao ndo wanaendesha government ya Marekani, wao ndo wanaendesha karibia mashirika mengi. Hii mifuko ya kijamii mingi wao ndo wanamiliki. Wao ndo wanaendesha na wao ndo walizipitisha. Umeona? Wao ndo shareholders wa karibia makampuni yote makubwa unayojua wewe, iwe Coca-Cola, iwe Tesla, iwe nani. Wao ndo major shareholders. Kwa hiyo wao wakiamua kitu chao kinapita, whether you like it or not. Sasa kama yenyewe hii Bitcoin leo ipo kwenye soko la hisa la Marekani, ipo na masoko mengine yote duniani, wewe Mtanzania mwenzangu, kwa nini usijifunze kuhusiana na haya mambo ya cryptocurrency? Leo Ethereum ishapitishwa, kesho kutwa utashangaa Tether USD. Yani japokuwa wameipiga madongo, wameipiga madongo, hii inapanda na kushuka, wanaipiga madongo, hao wanapiga madongo, wakipiga madongo ikishuka hao ndo wanaenda wanauza, wanasubiria ipande wauze. Ikishuka wananunua, wanasubiria ipande wauze. Leo hii imetoka huku, leo hii ipo hapa. Hapo inaelekea dola 70,000, juzi inaelekea dola 100,000 na itafika dola 100,000 hata milioni 1. Ni muda sasa wa kubadilisha mindset. Karibuni tujifunze. Mr. Kileleni, have a nice day.